Ni katika chuo kikuu cha Laikipia katika mji wa Nyahururu. Hapa ukimya usio wa kawaida madarasani umetanda, na cha mno ni ukweli kwamba hakuna masomo yanayoendelea kwa muda sasa kutokana na mgomo wa wahadhiri wa vyuo vikuu vya umma kote nchini. Suala hili limesababisha uongozi wa chuo hiki kuchukua uamuzi wa kukifunga pamoja na mabewa yake yote kote nchini.
We decided to have to take that responsibility to make sure that we are all safe and secure by ensuring that the students are back home. But we are going to recall them as quickly as this strike matter is resolved.
Hapa jijini Nairobi hali si tofauti katika vyuo vikuu vya umma. Pita pita za Citizen Nipashe zinabaini hali ya kutamauka miongoni mwa wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi.
The situation is really pathetic, so to us like students.
Juu niko masters, nilikuwa nimeproject ya kwamba nisome in a particular way, lakini sasa most of the lecturers are not there, they don't attend these classes, so it means that we have to postpone them. Hatujui strike itaisha when, but at the end of the day kalenda yangu itakuwa affected.
This was supposed to be my first semester, and things are like you can see things are not going well.
Huku Kenya ikipachikwa nembo ya taifa la migomo, wanafunzi wengi wanaiomba serikali ivalie njuga suala hili na kulitatua haraka iwezekanavyo.
We are hoping ya kwamba going forward kuna either one or two will pop in class juu tupata some encouraging messages, but then at the moment we have not seen any.
Wengi wameelezea ghadhabu zao kupitia maandamano katika miji ya Kisumu na hapa Nairobi. Wahadhiri wa vyuo vikuu kupitia vyama vyao wanalaumu serikali kwa kutoonyesha nia njema katika kulitatua tatizo hili. Serikali kwa upande wake inasisitiza kuwa mazungumzo kati ya pande zinazokwaruzana yanaendelea na kwamba mgomo huo huenda ukamalizika karibuni hivi. Inafaa kukumbusha hapa kuwa wahadhiri wa vyuo vikuu vya umma hapa nchini walianza mgomo wao wa nchi nzima tangu Januari 19 wakitaka kutekelezwa kwa makubaliano yao na serikali ya mwaka 2013, na licha ya agizo la mahakama la kuwataka kusitisha mgomo huo, bado mgomo unaendelea. Salim Swaleh, Citizen Nipashe.